Naitwa Singo Mtambalike, Mheshimiwa Diwani kata ya Mbweni, lakini wengi wamezoea kuniita Rich Rich the Gentleman number one. Tuko hapa Mbweni leo tarehe 29. Kata ya Mbweni sote tunarudisha fomu kwa mitaa tofauti tofauti, lakini hapa tuko Malindi Estate kama unavyotuona tumerudisha fomu. Taratibu za chama chetu zitaendelea kufuata, like tutafuata maelekezo. Nadhani kikubwa kinachoendelea sasa ni kampeni. Tutafanya kampeni za kistaarabu kama kawaida yetu Chama cha Mapinduzi, na tutahakikisha kwamba tunarudisha chama chetu kwa kishindo siku hii ya kazi, lakini tumerudisha fomu kwa kishindo kama mnavyoona magari nini, ni upendo mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa niaba ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Sawa, kuna maswali kidogo hapa.
Naam.
Kuelekea uchaguzi wa Novemba 27, umesema kwamba mmejipanga vilivyo.
Naam.
Kwa namna gani au mikakati gani ipo ya awali ambayo unaitizama inaweza ikaenda kuisaidia CCM katika uchaguzi?
Ndio. Well, niseme tu sisi tutashinda kwa kishindo kwa sababu nyingi. Kwa sababu kwanza tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini pili tumeitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Nisiwe mnafiki, nisiwe mtovu wa shukurani. Niseme tu kata ya Mbweni, ukiacha kata zingine, kata yangu tu peke yake ya Mbweni, ilani imetekelezwa na pesa zilizotoka serikali kuu na pesa zilizotoka hapa kwetu manispaa ya Kinondoni, jumla yake ni bilioni 41 point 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 huko bilioni 41. Kwa nini wasirudishe? Kwa nini tusirudi? Ninasema kwa nikijidai na ninasema kwa hakika kwamba bilioni 41 point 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 zinakaribia bilioni 42 zimeletwa kata ya Mbweni kwa ajili ya maendeleo ya Mbweni, mimi nikiwa diwani wao na mimi nikiwa ninasimamia. Kwa namna hiyo hakuna sababu mtu yoyote mwenye akili timamu, hata mwenye akili za kurukia barabara tu, atachagua Chama cha Mapinduzi. Tutarudi kwa kishindo, na ninawaamini wanachama wa CCM na wananchi wa Mbweni wote wenye akili watairudisha CCM madarakani. Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, si Mbweni tu, ni ustaarabu, lakini pia tuna mapenzi na nchi yetu. Kama tuna mapenzi na nchi yetu, tutafuata vile vile maelekezo ya rais, na anatuasa tukufuata tamaduni zetu kwamba tufanye kampeni za kistaarabu kama tunavyofanyaga, lakini pia tujitokeze kwa wingi. Unajua kura ni namba. Umeona? Ushindi ni namba tu. Ukiwa na namba za kutosha utaendelea kushinda. Kama sisi hapa Mbweni unatuona wenyekiti wote waliopita, aliongoza ndio aliyopita na ndio mwenye nguvu, na ndio kinachoendelea hapa. Tuna uhakika na wenzetu watafanya hivi hivi, na tutaenzi maneno ya rais wetu Samia Suluhu Hassan Daktari kwamba tufanye kampeni za kistaarabu, na ndivyo tutakaofanya, na tutaenda kwenye box na tuna hakika tutawapiga kwenye box. Asante sana.
Kwa majina naitwa Selina Mkonyi. Ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wa Malindi Estate, kata ya Mbweni. Leo mimi pamoja na wajumbe ambao walichukua fomu kuwania ujumbe wa serikali ya mtaa tumerudisha fomu rasmi kwa afisa mtendaji wa kata ya Malindi Estate. Kwa hiyo hilo ndilo lilotendeka leo.
Matarajio ni yapi baada ya zoezi hili kukamilika?
Baada ya zoezi la kurudisha fomu, tutasikiliza viongozi wetu wa juu kwamba ratiba kama ilivyopangwa na serikali ili kuendelea sasa kufanya kampeni za uchaguzi kama ilivyo adha na ilivyo katika desturi za uchaguzi. Ndiyo.
Sawa, unaweza kutupa mlolongo wa jinsi ambavyo ilivyokuwa katika siku ya leo mpaka tunatamatisha?
Kwa kweli kwa leo tulianzia mahali ambapo tuliongozwa na viongozi wetu wa chama. Tulianzia nyumbani kwangu, tukapitia wajumbe, tukafika mahali hapa ambapo tupo sasa hivi, tukazunguka mtaa mzima wa Malindi Estate kwa shamra shamra na nderemo, tukikitangaza chama chetu cha Mapinduzi kwamba leo tumerudisha fomu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Niseme tu hata kwa niaba ya wenzangu, rais alikuwa ndio hamasa ya kwanza ya hata mimi mwenyewe na wengine kwenda kuchukua fomu ya kugombea hizi nafasi za serikali ya mtaa. Tunavyoelewa serikali anayoongoza Rais Samia Suluhu Hassan inaanzia kwenye serikali ya mtaa kwa wananchi wenyewe. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anasisitiza pia, na viongozi wetu pia walikuwa wanasisitiza hivyo hivyo. Kwa kweli hilo ndilo lilotusukuma. Tunajua Rais Samia Suluhu Hassan ana nia njema ya kuongoza taifa hili na kuleta maendeleo kwa wananchi. Mtakumbuka kwamba anaongea sana kuhusu mikopo kwa wanawake, mikopo kwa vijana na walemavu. Yote hiyo pamoja na mengine ni katika kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Na sisi tunamuunga mkono kwa kushirikiana naye katika uongozi. Ndio maana utaona wametoka akina mama wengi wenye uzoefu ambao wanakwenda kufanya kazi pamoja naye katika ngazi hii ya mtaa na serikali na halmashauri na mpaka serikali kuu.
Tunamshukuru sana, tunampongeza sana rais kwa juhudi zake anazoendelea nazo. Tunajua kuna zile 4R zake ambazo kwa kweli zimeimarisha amani na mshikamano katika nchi, na hivyo tunaendelea kumwenzi, kumbariki, adumu. Tano tena.
Tano tena mama.
Samia Suluhu Hassan.
Tano tena.
CCM oye!